Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club mnyama. Unafahamu ya kwamba klabu ya Simba wapo mawindoni kuhakikisha kwamba kikosi chao kinajaa na kina sheheni nyota wenye ubora kabisa, kwani malengo ya klabu ya Simba ni kuwa timu ya kwanza barani Afrika kuweza kutwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuwa timu ya kwanza Tanzania kutwaa kombe lile la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa kwa ujumla, ikiwa ni timu ambayo inatoka Tanzania. Unaona bana, wengi washachukua, lakini kwa Tanzania Simba inahitaji kuwa timu namba moja. Sasa klabu ya Simba kupitia kocha mkuu wa timu hiyo, nazungumzia bwana Fadlu Davids, ameweza kushusha mashine mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Iko pale katika kikosi cha klabu ya Simba, imekuwa ikiendelea kupiga mazoezi na klabu ya Simba pale Bunju. Kikosi hicho cha Simba kimeweza kupokea mchezaji mpya. Ni nani huyo? Huyo hapa ambaye nimekusogezea, ila utakwenda kujua anatokea wapi, sifa zake ni zipi na anajiunga na kikosi cha Simba lini. Kila kitu kiko wazi. La kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajua kwamba taarifa nyingi zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze hili. Ebana, kikosi cha Simba Sport Club ambacho kwa sasa kinakuwa ni kikosi tishio na kikosi ghali ambacho kimesheheni mabilioni ya pesa, ambapo ni kuweza kuwaweka hawa nyota sehemu moja ambao ni Simba Sport Club. Pesa nyingi ambayo imetumika hapa ni zaidi ya bilioni kadhaa kuweza kukisimamisha kikosi cha Simba. Sasa unafahamu ya kwamba Simba wapo katika hatua ya kimataifa kwa sasa, ambapo ni wawakilishi pekee katika kombe la shirikisho barani Afrika na kimataifa wakitokea Tanzania. Wengine wote walishaaga mashindano kwa sababu hizi sio level zao, unaona bana. Wakaenda wakacheza kwenye level zao. Hizi ni level za mnyama Simba Sport Club. Sasa kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinanolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, miongoni mwa makocha ambao wameweza kurekebisha makubwa kwenye kikosi cha Simba kwa wakati mfupi, akiweza kuleta hamasa ya mashabiki kuitizama timu yao, wakiweza kuenjoy kile ambacho kinatolewa na kocha Fadlu Davids. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kocha Fadlu Davids wameweza kukamilisha sajili nyingine kubwa ndani ya kikosi chao. Ni nani huyo? Ni huyo hapa ambaye nimekusogezea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Unaambiwa klabu ya Simba wameweza kupata saini ya nyota mkubwa kabisa ambaye anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba. Unaambiwa uongozi wa Simba umemaliza mazungumzo na klabu ya Sporting Lagos FC ya nchini Nigeria, ambapo klabu ya Simba ilikuwa ikiweza kufukuzia kuweza kupata saini ya kijana huyu mwenye umri wa miaka 21 ambaye anakitumikia kikosi cha Sporting Lagos, ambapo klabu ya Simba ilikuwa ikiweza kuvutiwa na huduma yake. Hatimaye leo hii klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kusaini kandarasi na winga fundi tishio kabisa wa kikosi hicho ambacho anaitwa Jonathan Oruku, ndo jina lake ambalo anafahamika na liko mgongoni. Jonathan Oruku mwenye umri wa miaka 21 ambaye anacheza katika klabu ya Heartland kwa mkopo. Inaelezwa Simba wameweza kupata saini yake na tayari amejiunga na kikosi cha klabu ya Simba, yuko tayari akiweza kupiga mazoezi na wachezaji wa klabu ya Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuja kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho. Unafahamu ya kwamba klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu huenda wakaachana na kiungo wao Elie Mpanzu, hivyo basi wameweza kuleta mbadala mapema kabisa, ambapo ni kijana huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu ambaye inadaiwa ya kwamba klabu ya Simba huenda wakafikia makubaliano ya kumalizana nyota huyo kutokana na kushindwa kutoa kile ambacho klabu ya Simba walikuwa wamekilenga kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo klabu ya Simba nyota wao mpya kwenye maganda yao Ndio huyo Jonathan Oluku akiweza kutua kwenye kikosi hicho. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa.